We give you glory, Jehovah. We give you honor, Lord Almighty God.
Hakuna anayelinganishwa nawe Bwana. Tunakuabudu Mungu, maana mwanzo na mwisho ni wewe.
Utukufu ni wako Bwana Mwokozi wetu. Nani kama wewe Bwana? No God like you, Jesus.
Wewe
You are mighty God.
nani
Asante Mungu wetu Bwana, Mungu wa uzima.
wewe,
Tunakutukuza Bwana. Nani kama wewe Bwana, Mungu wa ushindi?
Yesu Mwokozi,
Heshima na utukufu ni vyako Mungu, ketie juu ya mambo yote, uliye juu ya miungu yote, uliye juu ya falme na mamlaka zote.
Mfalme mtakatifu, kama
Wewe ni Mungu unayeamua miungu yote.
nani kama wewe,
Dunia ni kazi ya mikono yako. Utukufu ni wako, heshima ni zako Bwana, katika jina la Yesu Kristo.
ewe Yesu Mwokozi,
Bwana, wewe ni Mungu mtakatifu, heshima ni zako Yesu.
Mfalme mtakatifu,
Tunakuabudu Bwana Mungu wa milele. Nani kama wewe Bwana wetu na Mwokozi wetu?
wewe ni Mungu mtakatifu wetu.
Tunakuinua mfalme wa ajabu, Mungu mkuu.
Pokea sifa ni zako Yesu. Tunatukuza jina lako na tunashangilia matendo makubwa yako
Haleluya, utukufu ni wako na heshima. Tunakuheshimu Bwana asubuhi ya leo, siku hii ya leo.
Jehova Mfalme.
Utukufu ni wako Bwana, tunakuinua. Hebu mshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele.
Haleluya Yesu, pokea utukufu na heshima.
Pale uliko, fanya fujo ya kumshangilia Bwana.
Shangilia Bwana na tunakutukuza.
Fanya kelele za shangwe, ongeza makofi, paza sauti yako.
Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana Mungu wa majeshi, aliyekuwepo, aliyeko, anayekuja.
Neno la Bwana linasema kila mwenye pumzi amtukuze Bwana.
Mbingu na nchi imejaa utukufu wako.
Piga vigelegele vya kumwabudu Bwana, vya kumshangilia Bwana.
Mtakatifu, mtakatifu ni Bwana Mungu wa majeshi, aliyekuweko, aliyeko, anayekuja.
Inua Bwana kwa vigelegele vyako, inua Bwana kwa vigelegele vyako.
Mtakatifu, mtakatifu ni Bwana Mungu wa majeshi, aliyekuwepo, aliyeko, anayekuja.
Fanya shangwe, piga kengele, piga yowe, piga yowe.
Mtakatifu ni wewe. Yes, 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 yes. Wewe ni Bwana.
Unapopiga yowe, Bwana kuponye, Bwana kuangalie, Bwana kufungue, Bwana kubariki leo katika jina la Yesu.
Haleluya, haleluya, haleluya. Raba ba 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 ba. Wewe ni Mungu, wewe ni Bwana. Pokea utukufu na heshima. You are worthy Jesus.
Bwana fufue maisha yako katika jina la Yesu Kristo.
You are worthy Jesus. You are worthy Jesus. Wewe ni mwema, utukuzwe milele yote.
Haleluya, katika jina la Yesu.
Na uinuliwe Mfalme, katika jina la Yesu.
Amen, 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 amen.
Amen Bwana. Amen.
Tukiwa mahali pa Mungu kuna furaha, maana ni tofauti na walio kwenye vilio, ni tofauti na waliofiwa.
Amen.
Tuko kwenye uwepo wa Bwana katika jina la Yesu Kristo. Lazima uwe na furaha, uwe na amani, kwa sababu umekuwa kwa mahali ambapo ulistahili kuwa. Uko kwa mahali ambapo ulistahili kuwa. Maana Daudi anasema nikiwa nyumbani mwa Bwana, anasema kukaa mbele za Bwana hata kwa dakika moja inashinda miaka, inashinda siku, wala miaka elfu, wala miaka mingi kuwa mbali na Mungu. Ukiwa mbali na Mungu uko kwenye matatizo makubwa, lakini ukiwa mbele za Mungu, haijalishi adui wamekuzunguka, haijalishi madhabahu za dunia zimeamua kwa ajili yako, zitasambaratika kwa jina la Yesu Kristo. Maana kuwa mbele za Bwana ni ushindi wa kutosha.
Yes, yes. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Yes, yes, yes.
Kuwa kwenye uwepo wa Mungu ni ushindi.
Bwana wewe ni Mungu.
Mahali pa Mungu pana ushindi, pana uhuru wote.
Pokea utukufu na heshima. Amen.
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 Fungua nami neno la Mungu kwenye kitabu cha Methali, Methali 20:20, pia Methali 18 na mstari wake ule wa 16. Katika Methali 20:20 neno la Mungu linasema hivi: amlaanie babaye au mamaye, taa yake itazimika katika giza kuu. Rudia, rejea huu mstari ule wa Methali 20:20, makumi mbili makumi mbili. Amlaanie babaye au mamaye, taa yake itazimika katika giza kuu. Katika Methali 18 mstari wa 16 inasema, zawadi ya mtu humpa nafasi, humleta mbele ya watu wakuu. Rudia, twende 1 2 3, twende. Zawadi ya mtu humpa nafasi, humleta mbele ya watu wakuu. Amen. Tuko katika neno letu na sehemu yetu ya tatu, neema iliyofunikwa, neema iliyoharibiwa, Nyota iliyoibiwa, neema iliyopotoshwa au iliyoibiwa au iliyopotea, au iliyopotea, nyota iliyopotea. Haleluya. Hata ukiangalia wakati hawa waakili au mamajusi walipokuwa wameikosa nyota, walikuwa hawawezi kuipata. Hatujui nini ilitendeka wakati walipokuwa wamefika Israeli, wameingia kwenye mji wa Herode. Neno la Mungu linasema wakaikosa nyota, na walipoikosa wakaanza kuuliza, wakauliza adui ya yule aliyezaliwa, yuko wapi aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Maana tumeiona nyota yake, nasi tumekuja kuishuhudia, lakini tumeikosa, lakini hatuione tena. Angalia, wakati ambapo hii nyota hawajaiona imewapotea, manake pia yule aliye na ile nyota ni vigumu kupata yale manemane, kupata zile dhahabu na uvumba, kwa sababu nyota imepotea. Kwa sababu nyota imepotea. Na wakaanza kuhangaika, wakaanza kusumbuka, kwa sababu kilichowaongoza ni nyota, kilichowaelekeza ni nyota. Na wakati nyota imepotea, basi manemane walionayo, uvumba walizo nazo, dhahabu walizo nazo, huyu mwenye nyota ni vigumu kuzipokea, kwa sababu nyota imepotea. Nyota imepotea. Hatujui shetani aliona. Sijui, ninapojiuliza najiuliza maswali mengi hapa kwamba unajua Maria alikuwa ameposwa na Yusufu, alikuwa amechumbiwa na Yusufu, na Yusufu alikuwa hana mali. Sijui kama walikuwa wamepigwa na nini kwenye maisha yao, kulikuwa giza gani ambao tena wamezaa mtoto mwenye nyota, lakini watu ambao wameandaa dhahabu na manemane na uvumba wameikosa ile nyota. Sijui kama kulikuwa vita gani vilivyoendelea ili nyota waipoteze, na sasa waende kwa Herode. Na Herode akawaambia, nami sijaiona, kwanza sina taarifa kwamba kuna nyota, kuna mfalme amezaliwa, sina taarifa. Akawaambia sasa hapa hatuna la kufanya. Unaona kile mfalme alichowaambia, akawaambia hapa sina cha kufanya. Akaita Wayahudi, akaita wakuu wa Wayahudi, makuhani, wahubiri wa wakati ule, akawaita Masadukayo na waandishi, akawaambia kuna watu waliona nyota ambaye ni ya kifalme, mtu amezaliwa, lakini imewapotea, munieleze vitabu vinasemaje vya manabii. Kwa hiyo wakapata unabii wa Isaya na manabii wengine, wakasema Kristo atazaliwa Bethlehem ya Uyahudi. Ni vile vitabu vilisema, ewe Bethlehem uliye mdogo katika majumba ya Yuda, kwako atazaliwa mtawala atakayeokoa Israeli na watu na dunia nzima kutoka dhambi zao. Kwa hiyo akawaambia sasa mimi nami sijaiona, sasa nawaelekeza muende Bethlehem, mwende mcheki, mwende muangalie, mchunguze sana. Akawaambia mchunguze sana, mkisha kuipata ile nyota na yule mwenye ile nyota, njoo mnirudie, munipe taarifa. Unaona, hata mfalme akawa hana uwezo wa kuiona tena, sasa imewapotea. Neno la Mungu linasema walipoondoka kutoka kwa Herode, nyota wakaiona. Neno la Mungu linasema wakafurahi. Haleluya. Wakafurahi furaha kubwa, na wakaenda, ile nyota ikasimama mahali mtoto yuko, wakaingia ndani ya nyumba wakiongozwa na nyota. Kwa hiyo nyota yako inapozimwa, nyota yako inapofifia, inapozimwa, ni vigumu watu wema kukuona, ni vigumu watu kukubariki, ni vigumu watu kuandaa zawadi kwa ajili yako, kwa sababu nyota hata wanaweza wakawa nayo, lakini wanakuta nyota imezimwa. Kwa hiyo ni vigumu, na hawa ndio wanateseka watu wengi. Rudi kwenye Methali, anasema yeye amlaanie babaye na mamaye, taa yake itazimika katika njia kuu, katika giza kubwa. Kwa hiyo tunaweza kukuona kwa macho ya nyama kwamba wewe unatembea kwenye nuru, kumbe wewe unatembea kwenye giza kubwa. Na kitakachotuonyesha kwamba wewe Yako imezimika, neema yako imefunikwa, nyota imeibiwa au nyota imepotea kwenye maisha yako. Ni wakati unaishi maisha ambayo wewe mwenyewe unashindwa kuyaelewa na watu wanashindwa kuyaelewa. Sasa unatembea kwenye giza. Sasa anasema yeye amlaanie, manake anayepambana na wazazi wake, aliyepambana na wazazi wake, nyota inaweza ikazimika kwa kupambana na wazazi. Hata ukiona kwenye Kumbukumbu la Torati, kwenye vitabu vinasema yeye anayetukana mama yake, anayetukana na baba yake, anayewatukana wazazi wake ya kwamba hawafai, anasema huyu anastahili kufa na afe. Kwenye kitabu cha Mathayo Yesu anasema kufa na afe, yeye alaanie babaye na mamaye, kufa na afe. Kwenye kitabu cha Mathayo Yesu anasema, na akasema hii sio mimi naiongea, hata pia Torati ya Musa imeongea mambo kama haya. Sasa leo tuna kizazi ambacho hawana heshima kwa wazazi wao. Tuna kizazi ambacho hawaheshimu nyuso za wakuu. Tuna kizazi ambacho yani unakuta mtoto anasimama mbele ya wazazi anapambana nao. Tuna kizazi ambacho unajua wazungu wamepotoka zamani, huleta haki za watoto, alafu huwezi kuadibisha tena mtoto kwa fimbo leo, utafungwa. Ijapokuwa imeandikwa kwamba inasema mama au mzazi kuchukua fimbo kumupiga mtoto sio kumuua, lakini ni kumsaidia. Inasema na akikosa zile fimbo hatakuwa na hekima. Tumekuwa na kizazi kisicho na adabu. Tumekuwa na kizazi ambacho hakina baraka, kwa sababu ni kizazi ambacho hata kuheshimu wazazi hamna. Taa zinazimika na wanatembea kwenye giza kubwa. Kwa hiyo nyota inaweza ikapotea, inaweza ikazimika kwa watu kukosa kuheshimu hata wazazi waliowazaa, hata watu wa nyuso za watu wakubwa. Vibali vinaweza vikaondoka kwenye maisha ya watu. Amen. Kwa sababu neno la Mungu limesema kama tumefika duniani, kama mtu amefika duniani ni kupitia wazazi. Haijalishi wazazi hawakusoma au walikuwaje au ni wachawi au wako na aina gani, lakini ndio Mungu amewatumia ufike duniani. Ufike duniani. Sio kwamba utashiriki uchawi wao kama ni wachawi au kama ni walevi. Kuna njia ya kutoka kwenye kile kifungo, ni kuamini Kristo kama Bwana na Mwokozi. Kwa hiyo hutashikamana na dhambi za wazazi, lakini unatakiwa kuwapa heshima. Unapopambana nao, inasema taa itazimika. Wazazi wa kimwili, hata wazazi wa kiroho, hata wazazi wa kiroho. Kwa hiyo tuna watu ambao hupambana na wazazi wao, na taa, vipawa, neema zinazimika. Anasema zawadi ya mtu inampasulia mlango, inampasulia njia, inampa nafasi, inamleta karibu na watu wakubwa, karibu na watu wakuu, karibu na watu wa maana. Kupitia zawadi yako uliyopewa na Mungu itakuleta karibu na watu wakuu. Haiongee maombi. Haleluya. Inasema zawadi. Mungu anapobariki wanadamu anawapa zawadi. Ndio nasikia wanasema, hata Yesu anasema ufalme wa Mungu unafanana na tajiri moja ambaye alikuwa na wafanyakazi wake. Mmoja akamwachia talanta 2, mwingine 1, mwingine 5, na akawaambia basi hizi zinatosha ili muuzidi na kuongezeka, muende mfanye kazi. Muende mfanye kazi. Wakafanya kazi na zile zawadi, na wakachuma, mwingine akapata, mwingine akapata, na mwingine akaifukia, mwingine akaifunika. Kwa hiyo Mungu huwa anagawa vipawa, anagawa vipawa. Hata kwenye ulimwengu wa biashara Kuna wengine tunaweza kufanya biashara, lakini unaona kuna yule ambaye yeye ni zawadi yake ya kufanya biashara. Ni ndio sehemu Mungu aliyompa kwamba hata yeye kabisa unaona ataifanya kwa ufasaha, ataifanya kwa utaratibu wote biashara. Wakati wengine wanaifanya tu kwa ajili ya chakula na kwa ajili ya kuvaa, lakini yeye ataifanya kwa sababu hiyo ndiyo ofisi yake. Hiyo ndiyo ofisi yake ya biashara. Hiyo ndiyo ofisi yake aliyogawiwa na Mungu. Ndio unaona Mungu anamwambia Musa, usiogope, ujenge hema ya kusanyiko, lakini nimekuandalia watu fulani, akiwemo Besaleli, wakiwemo na mwingine. Anasema hawa nimewapa roho, nimewapa neema, nimewapa nyota ya ufundi wa kutengeneza vitu vya ndani ambavyo vinafaa. Kumbe hawa wamepewa neema. Tena Mungu anasema ni mimi nimewapa ule utaalamu wa kutengeneza vile vitu. Haleluya. Hata walipokuwa wanajenga hekalu, walipowa Sulemani, kulikuwa watu ambao Mungu alimpa walio na zile zawadi za kutengeneza vinara, za kutengeneza vitu, za kutengeneza vitu mbalimbali ambavyo vitaleta heshima kwenye hekalu la Mungu. Hata waranda mbao, kuna wengine wanaweza kuranda wapate chakula, wapate maji ya kunywa, lakini wengine wanaranda kabisa na anatengeneza vitu kwa ufasaha, kwa sababu hiyo ndiyo ofisi yake, hiyo ndiyo nyota yake, hiyo ndiyo sehemu aliyopewa na Mungu. Kila mmoja na sehemu yake kutoka kwa Mungu. Na hii sehemu hata kama hujaokoka tunazaliwa nazo. Tunazaliwa nazo. Hata hujaokoka ndio unaweza kuona mtu hajaomba lakini ana zawadi ya kuimba. Ana zawadi ya kuimba, anaimba, unasikia sauti inanyoroka. Unasikia ingawa sote tuna hapa tukiimba sote tunaimba na Bwana anapokea sifa na maabudu. Lakini kuna yule mwenye ile nyota, kuna yule mwenye ile nyota, hata yeye ndiyo nyota yake. Hata sauti yake inaweza kawa ndefu kuliko hata yake, lakini hiyo ndiyo eneo lake, hiyo ndiyo sehemu, hiyo ndiyo pati yake aliyopewa na Mungu. Aliyopewa na Mungu. Na akigundua na kuitengeneza na kuifanyia maombi na kujitakasa na kuelewa kwamba ndio ofisi yake, atatajirika kupitia hiyo nafasi. Na siku moja ataenda anaimba mbele ya watu wakubwa, na kile kipawa kinaamsha roho za walio pale, wanambariki kwa kitu ambacho ni cha thamani kubwa, kwa sababu ako kwenye ofisi yake. Sasa wengine wanasema akapewa gari wakati yeye ni mwimbaji, si ndio ofisi yake? Mbona kwani sisi tunaimba? Sisi tunaimba kwa wengine, lakini huyu iko kwenye eneo lake. Sisi tunaimbia ndani ya wengine, lakini yeye yuko kwenye eneo lake alilopewa na Mungu. Sasa mbona sasa yeye akapata upendeleo kwenye mkutano huu? Hata wakati sote tunaimba tuko kwenye kwaya moja, kuna moja yeye ndiyo ofisi yake, ndiyo nyota yake, ndiyo neema yake. Kwa hiyo tunabebewa katika zile neema. Kwa akapana vipawa kwa watu kwa kadri alivyowaona, alivyo Mungu anapokuwa anaona wanadamu, anasema huyo ataishi hapa, atafanya hiki na hiki ndicho kitamletea faida kwa dunia hii. Sasa hawa watu wanapokuwa hawajajitambua, watu wanapokuwa katika hali ya kutokujitambua, vipawa vile, neema zile, nyota zile huibiwa. Nyota, kibali, neema ni moja tu. Haleluya. Neno la Mungu ndio huwa linaongea kwa namna mbalimbali. Inaongea nyota, neema, kibali, neema, kibali, nyota. Ila ni moja, ni utendaji fulani ambao Mungu anakuwekea hata kabla hujaokoka. Kuna jambo Mungu Ameiweka ili uhitimishe. Ndio maana unasikia Mungu alikuwa anaongea maisha ya wengine na wako kwenye matumbo za wazazi wao. Anamwambia Zakaria, huyu Yohana Mbatizaji huyu amejaa Roho Mtakatifu hata akiwa ndani ya tumbo, na kazi yake ataiandaa njia, ataandaa njia ya Masia, ya Kristo. Atakapomaliza kuiandaa atakuwa amemaliza kazi. Kwa hiyo ilikuwa ya kwamba Yesu anapoanza kazi, Yohana hana nafasi tena. Yohana hana nafasi tena. Na ndio unaona alipojaribu kuenda kuamua kesi, ndio kesi ikamuondoa uzima. Alikuwa hakuna muda wake. Yeye alikuwa ni mtangulizi, hana muda mrefu. Mtengeneza njia tu. Na wakati Yesu amejiandaa amekuwa, lazima Yohana aishe tu. Hata yeye alisema, wewe uinuke mimi nipunguke, muda wako umefika, wangu umeisha. Kwa hiyo hata ndio unaona kwamba hata wanafunzi wa Yohana wakaenda kwa Yesu. Wanafunzi wa Yohana wakaenda kwa Yesu, na Yohana hakuwakataza, akawaambia tazama ile mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Wanafunzi wa Yohana katika kitabu cha Yohana wakashikamana na Yesu, wakamfuata, wakaenda kwa Yesu na wakamwambia, mbona hivi, mbona wanafunzi wako hawafunge? Sisi Yohana ametuweka kwenye mafungo. Akawaambia hawa wako na original. Wakati watu wako na original hawawezi kufunga na kuomba, lakini nitakapoondolewa kwao nao wataomba, nao watafunga. Hii kuwaelezea kwamba Yohana alikuwa akitengeneza njia. Lazima anayetengeneza njia aombe na kufunga. Lakini sasa mimi hawa ni mimi mwenyewe, watafunga namna gani na yule ambaye wangeomba yuko pale? Nitakapoondoka wao watalazimika kufunga, watalazimika kuomba. Na ikakuwa. Unaona? Sasa Mungu alikuwa anatumia manabii au malaika wanaongea habari za watu za vipawa hata wakiwa kwenye tumbo zao. Ndio unaona kwamba Mungu akatokea mke wa Manoa akamwambia, tazama utachukua mimba na utazaa mtoto, na huyu wembe usipite katika kichwa chake, maana yeye ana nyota, ni mnaziri, ana nyota ya ukombozi, ana nyota ya utawala, nimempa nyota ya utawala. Kwa hiyo asinywe mvinyo, na pia wembe usipite katika kichwa chake, kwa sababu nimemwekea mafuta, nimemwekea kibali, nimemwekea neema ya kukomboa, nimemwekea neema ya ushindi. Atapigana na Wafilisti, atawashinda na atawapiga. Kwa hiyo huyu nimekuambia mjihadhari, na anawapa masharti watakayoiendea. Na Samsoni anakuja kutokea na inakuwa hivyo. Kwa hiyo Samsoni alikuwa, kuna wengine wanaume ambao wana uwezo wa kupigana, lakini Samsoni anapopigana yuko kwenye ofisi yake. Amen. Sasa huwezi kujiuliza, hakuna mwanaume angeweza kumshinda kwa sababu yeye yuko kwenye ofisi yake. Wengine wanaweza kupambana tu, anapambana pambana, lakini yeye ndiye nyota yake, yeye ndiye neema iliyo juu yake. Lazima apambane na ashinde. Lazima apambane na ashinde. Kwa hiyo Mungu anaweza kaongea habari za nyota ya mtu. Ndio maana unaona anaonyesha nyota iliyo juu ya Yusufu. Anamuonyesha mwenyewe, anaweza akakuonyesha hako wewe mwenyewe. Akamuonyesha Yusufu kwamba wewe nyota 12, nyota moja ina nani? Zingine nyota zinainama, zinaanguka mbele ya nyota. Walake yeye ni muongozi. Wengine wote watadepend naye. Wengine wote wataongozwa kupitia Yusufu. Hata wapinge wasipinge, watalazimika, kwa sababu nyota aliyo nayo ni tofauti na zile walizo nazo. Ni kweli wana nyota za kufanya mambo mengine, lakini ya uongozi na ushindi imewekwa kwa Yusufu. Haijalishi ndiyo wa mwisho, haijalishi Yuda ni mzaliwa wa kwanza wala Rubeni, lakini nyota haikuwekwa kwa Rubeni wala kwa Yuda, imewekwa kwa Yusufu. Imewekwa kwa Yusufu. Hizi ni neema, ndio zinaitwa vibali, neema, nyota, talanta zimewekwa. Hasa hizi huwa na vita. Ndio niliwaambia kuna vita vya nyota, vita vya neema. Ndio unaona sasa shetani anapoona ya kwamba huyu binti hajielewi, anapambana naye.
Sio kwamba anapambana naye tu, anapambana na ile neema anayoiona. Adui huwa hapambana na watu bila shabaha. Anapoona huyu kijana ana nyota na ile nyota kesho itamleta karibu na watu wakubwa, hupambana naye. Na huyu asipojielewa anaweza kuingia kwenye mitego ya adui na kisha nyota inafunikwa. Anaanza tembea kwenye giza. Wakati alizaliwa akiwa na nyota ya kifalme, lakini anajikuta anatembea kwenye giza. Kama uliona mke wa Potifari, kulikuwa mambo mawili ambayo yalikuwa yanatendeka kwenye ulimwengu wa roho. Ilikuwa Yusufu akikubali kulala na huyu mama, hapa taa yake itazimika. Kwa hiyo atashtakiwa katika uhakika. Lakini alipoikataa ile pendekezo, ndipo akawa ameiokoa nyota yake, akawa ameiokoa neema yake. Wako wapi hapa ambao watatambua majaribu yanayopita kwenye maisha yao kwamba yanawinda nyota zao? Wako wapi Wakristo, watoto wa Mungu wa kiume na wa kike, watakaotambua ya kwamba hii sio kunipenda, lakini hii ni wabeba nyota, ni wizi wa nyota, ni wachawi wananitafuta, wanakuja kwa lugha ya mapenzi, lakini kinachopambana ni nyota. Sema, kinachopambana ni nyota. Kinachopambana ni nyota. Sasa unajua wajinga anasema, niko mzuri, mimi ni mzuri wa umbo, mimi ni mzuri wa sura, ndio maana watu wananinyemelea. Ni nyota unayoibeba, kwa sababu hakuna cha muhimu. Kwa sababu yule anayekunyemelea si ana mke wala ana mume. Unafikiri uko special kuliko yeye? Hapana, kuna kitu ameona kwenye ulimwengu wa roho. Hao kama anaweza kuwa haoni, lakini shetani ameona, halafu anaona amtumie kwa ajili ya kufunika nyota, kwa ajili ya kufunika neema, anamtumia na unaona kwamba inakuwa hivyo. Angalia nyota ya Samsoni. Adui alipoona katika Waamuzi mlango wake wa 16 mstari wa 4. Soma hapa neno la Mungu. Utaona hapa kitu cha ajabu ambacho kiko hapa, katika Waamuzi mlango wa 16 na mstari wake ule wa 4. Ikawa baada ya hayo akampenda mwanamke mmoja katika bonde la Soreki, jina lake Delila. Nao wakuu wa Wafilisti wakamwendea wakamwambia, mbembeleze upate kujua asili ya nguvu zake nyingi na jinsi tutakavyoweza kumshinda, tupate kumfunga na kumtesa, nasi tutakupa kila mtu fedha 1,100. Delila akamwambia Samsoni, tafadhali uniambie asili ya nguvu zako nyingi na jinsi uwezavyo kufungwa na kuteswa. Mstari wa 9. Naye yule mwanamke alikuwa na watu katika chumba cha ndani wakimwotea. Sema kumwotea. Basi akamwamsha akamwambia Samsoni, Wafilisti wanakujia. Ndipo akazikata zile kamba kwa vile uzi wa pamba ukatavyo ukiunguzwa na moto. Basi hiyo asili ya nguvu zake haikujulikana. Haleluya. Angalia hawa adui walipoona huyu katika Israeli kuna nyota, kuna neema ambayo hatuwezi kuishinda, ambayo ni neema ya uongozi, ni neema ya utawala, ni neema ya uamuzi, ya kuamua. Wakasema hatuna uwezo. Wakajiuliza wapate siri, wakajiuliza, wakawa hawana njia ya kutambua ile neema imetokana na nini, ila walijua ya kwamba imetokana na Mungu, kwa sababu Wafilisti walikuwa ni majirani na ilikuwa sio mara ya kwanza, kila muamuzi alipambana nao. Sasa wakajiuliza, sasa wakapata mlango wa kupitia. Ndio nataka nikufundishe, adui asipate mlango kwako wewe uliye na neema.
Akipata mlango utakufa, hata kama Mungu amekupa neema. Hivi ndivyo watu huwa wanachanganyikiwa, wanasema Mungu, neema ya Mungu ni kama bahari kubwa aliyonipa neema ya Mungu. Kaka, neema inalindwa. Huwezi kutembea, unatembea jinsi unavyotaka. Neema ya Mungu ni kama bahari kubwa, ni kama bahari. Yaani unaona vitu vya ajabu, watu wanashindwa kusikesha nyota walizo nazo, wanasema ni kama bahari kubwa. Angalia huyu kaka akampenda mwanamke mmoja katika bonde la Soreki, Delila. Na alipokuwa amempenda, Wafilisti wakajua huyu ni dada yetu, huyu ni mwenzetu, tuende kwa dada yetu. Wakamwambia, tafadhali tutakupa fedha, lakini uone jinsi tutakavyoifunika nyota yake na kuiharibu ili tuweze kumtesa, kwa sababu nyota ndiyo inazuia tusimtese. Nyota ndiyo inazuia tusimtese. Ili watu wasikutese, nyota yako ndiyo inazuia. Angalia, Labani akamwambia Yakobo, nina uwezo wa kukutendea chochote na kukuua kwa sababu umekimbia na watoto wangu, lakini Mungu wa baba yako amenikataza usiku kwamba usimwambie Yakobo heri wala neno la vita na kumaliza. Mungu akawa ameongea na Labani, kasema, lakini neema unayoibeba ndio imesababisha nisikuzuru leo. Nilikuwa na uwezo wa kukuua, lakini neema ulio nayo ndio imezuia. Ndio imezuia, lakini nilikuwa na uwezo wa kukuua. Kumbe neema ni ulinzi, kibali ni ulinzi, nyota ni ulinzi. Nyota ni ulinzi. Inaweza leta mali, inaweza leta watu kutoka mbali na kutoka karibu, wanakuhudumia. Watu wanashangaa, kwa nini watu wanapenda huyu mtu? Kwa nini watu wanapenda huyu mtu? Si nyota aliyo nayo inaruhusu watu waje karibu naye, kwa sababu katika ile nyota nao watajengwa na kufanikiwa. Nao watajengwa kwa sababu nyota sio kwa faida yako. Angalia nyota ya Samsoni, ni juu ya taifa nzima aliokolewa. Kunaweza kuwa mtu anayebeba nyota tu ya jamaa, kupitia yeye ndiyo jamaa itajipata, itakuwa na jina. Ndio naona Mungu aweze akainua hata watu wawili kwenye jamaa, wengine anapoinuka na wengine wanainuka. Sasa hivi vitu watu hawavielewi. Mungu anabariki mtu mmoja, anamuinua katika jamaa, na ili kwa malengo la kusema hii jamaa lazima ibarikiwe, anainua mtu mmoja. Na huyu mtu asipoombewa na asipojielewa atafikiri kwamba ni kwa niaba yake mwenyewe. Na watu sasa, unajua watu wana kawaida, unakuta watu wote wanamwacha shetani, wanapambana na ndugu yao, wanapambana na dada yao, wanapambana na kaka yao aliye na nyota ya ushindi wao. Watu wanasema afe, asulubiwe huyu kaka, lazima afe. Na wengine wanasema ni mchawi, amekwenda kuzimu, amekwenda kutafuta mali, wakati hajaua mtu yeyote, lakini kwa sababu ya roho tu ya kishetani ambayo Wafilisti waliingiza ndani ya Delila. Waliingiza ndani ya Delila. Mbembeleze, sio kwamba tukule mali yake tupate heshima, lakini ili aweze kuuawa. Na huyu binti akakubali, mwisho aliuawa. Amen. Mwisho kile kipawa, ile taa ikazimika. Ile taa ikazimika. Ikazimika kwa sababu huyu kaka hakujifahamu. Na tatizo lililomuua Samsoni, ndugu zake hawakuungana naye. Ile ni jambo la kwanza. Kila muamuzi katika Israeli alikuwa anaita watu ili watu waje kwenye maono aliyopewa na Mungu. Lakini Samsoni yeye hakujifunza waamuzi waliopita wa kina Gideon na wengine walitumikaje wa kina Debora. Debora aliona hataweza peke yake, akawaita watu Naftali, akawaita wa Zabuloni, akawaita watu wa kina Baraka, wakapiga Sisera pamoja. Lakini angalia Samsoni akajivuna kwa sababu ya nguvu zake nyingi. Paka hata mama yake wanajaribu kumshauria, anasema ninazo nguvu nyingi za kutosha. Ninazo nguvu nyingi za kutosha. Akashindwa kuilinda. Mwisho, kwa sababu adui wa karibu huwa tu mwisho atakuweza.
Mtu akitaka kukuua kama yuko karibu na wewe, omba maombi ya kumuondoa. Lakini unapomwambia ishi hapa siku nyingi mahali uliko, mwisho atakumaliza. Angalia ndugu alipokufa. Kwa sababu alikuwa na watu wanavizia kile kipawa, waliishi kwenye chumba cha ndani. Ni mahali pale wawinda nyota ya Samsoni walikaa. Wawinda nyota na neema ya Samsoni walifichwa kwenye chumba cha ndani cha siri ambacho Samsoni hafahamu, ambacho Samsoni hajui. Na huyu sasa kamnyemelea, akaendelea kumpembeleza kwa faida ya wanaofichama kwenye chumba cha ndani. Wenye nyota wasipojitambua wanawindwa. Wanawindwa. Haleluya. Wenye nyota huwindwa ili izimike na watu waendelee kupotea. Hata hizi nyota za kuhubiri zinawindwa pia. Watu wanaweza kuacha kupiga shetani, lakini waone huyu mhubiri tumpige, huyu tumpige, huyu kijana tumpige. Wanaacha shetani, wanaacha mapepo, wanasema tushughulikie kwanza huyu, wanamwacha shetani. Hivi ndivyo dunia ilivyo. Tuanze kuizima hii nyota kwanza. Wengine wanatokea kwa njia ya sumu, wengine wanatokea kwa njia nyingine, wengine wanatokea na mawe, wengine wanatokea na vitu vya ajabu ajabu, ili waifunike nyota, ili watu wasiifuate ile nyota, ili watu wasisikilize ile neema. Watu wanaweza kufanya vitu vya ajabu ajabu. Hivi ndivyo wanadamu wako. Lakini leo hii tutabomoa kila makusudi ya shetani juu ya aliye na nyota mahali hapa katika jina la Yesu. Tutabomoa kazi ya shetani. Haleluya. Neno la Mungu linasema mwana wa Mungu ameonekana, amedhihirika kuzibomoa kazi za shetani. Kazi za shetani. Mwisho nyote kaonekana tena. Haleluya. Na dhahabu ikafika, na uvumba ukafika, na manemane ukafika. Mwisho nyota yako itang'aa, itafanya makusudi ya Mungu. Haleluya. Hata kama imeibiwa, hata kama imefunikwa, hata kama imezikwa, hata kama imefungwa, tunaye Kristo aliye na uwezo la kuifufua mahali popote walipoifunga, hata ni mbali. Jina la Yesu Kristo. Neno la Bwana linasema hata kwenye bahari Bwana anaona, hata kwenye anga Bwana anaona, hata kwenye udongo Bwana anaona, hata kwenye giza kubwa macho ya Bwana yanaona. Giza ni mchana. Kwa Bwana giza ni mchana. Kwa hiyo ndio maana tunakuhakikishia kwamba nyota yako lazima ifunguliwe na ianze kutumika na ukule matunda ya kipawa Bwana alichokugawia. Maana Bwana amegawa vipawa, amegawa karama, amegawa zawadi, amegawa neema. Lazima watu waanze ishi neema zile Bwana alizoweka juu ya maisha yao. Vinginevyo watu watateseka. Watu wengi hufa na kuteseka kwa sababu vipawa vyao vimeliwa na wadilila, vimeliwa. Angalia, unampenda Mungu lakini roho yako huwa adui anaipenda kwenye uovu. Nimesoma kwenye neno la Mungu kwenye Biblia takatifu. Kule kuna maneno waliandika chini, wanasema Samsoni alikuwa na uwezo mkubwa kuliko binadamu yoyote duniani, na taifa nzima wangemwangukia, lakini hawangeweza, angejitoa katikati yao. Lakini wanasema alikuwa dhaifu kama vile mkate mbele ya chai alipokuwa mbele ya wanawake. Unaona? Angalia mahali ambapo wewe uliye na nyota, ambao huo unakuwa dhaifu. Kuna mtu anaweza kuwa na karama kubwa, anakuwa na neema kubwa, anakuwa na nyota kubwa, lakini umbea kabisa. Umbea anataka watu wamwachie yeye peke. Muniachie niongee, ninyi hamjui habari hizi. Ngoja niziongee kwa usahihi wake. Halafu hii ndio inakuwa ndio hapo ndipo shetani atakapopitia Kuharibu nyota yako. Hapo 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 hapo. Sema hapo hapo. Sema hapo hapo, hata usiseme, usiseme. Hapo hapo ndiko adui atapitia. Adui aliangalia Samsoni anapenda nini. Ni hapo ambako alipitia. Ilibidi amuue Delila kabla Delila kumuua. Hujanielewa? Ilibidi auue Delila kabla Delila kumuua. Kile ambacho kinatafuta kukuua, kiue kabla hakija kuua. Hata kama kinakuja kwa sura ya rafiki, hata kama kinakuja kwa sura ya mabembelezo, lakini kubembeleza, ukibembeleza nguruwe, zamani walikuwa wanaua nguruwe kwenye miti. Yaani unakuta watu wengine wanakuwa wanapalula nguruwe. Na ina nani? Na inasikia, unakuta inajiachia, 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 ikisha kujiachia sasa inasahau kwamba watu wanawinda nyama yake. Kwa hiyo sasa inajiachia, wanaipanguza, inafunga na macho. Kumbe yule aliye na mtwangio, aliye na mti wa fumo, ameinyemelea kwa siri, anakuya anaangalia na anaangalia na anaweka hapa, anaweka sawa sawa hapa kwenye kichwa. Ataipiga tu, ataipiga pa, inasema Yaani tayari, tayari. Sema tayari. Tayari imeshakufa. Hili fikiri ya haijiulize kwa nini hawa watu kipindi kingine hawakuweza kunisaidia namna hii. Upendo gani huu ambao wananionyesha? Kumbe wanataka kwa ile nyama ya nguruwe. Sasa ndio naona mtu anasema amependwa, kumbe amepatikana hapa. Sasa mauti yake nataka kutangazwa. Na mauti ya kipawa. Unaweza kuwa sio mauti ya mwili, lakini mauti ya vipawa. Wengi ni mauti ya vipawa, lakini ya mwili hajawakuta. Lakini mauti ya vipawa, mauti ya neema, mauti ya neema na zawadi walizopewa na Bwana yameshatangazwa tayari. Tayari. Saliendelea kuishi, lakini tayari macho imeenda. Hatamuonaje adui yake wakati macho imeenda? Akaanza kufanya mambo ya ajabu ajabu kwa sababu ya macho kuenda. Akaanza kuwatendea makazi, akaanza kutendea adui kazi. Kipawa chake hakikuwa kwa kutendea adui kazi, kumpiga adui. Akaanza kuwasagia unga, akaanza kuwasagia ngano, akaanza kuwafanyia michezo, akaanza kuwafanyia michezo ya ajabu ajabu. Angalia, unaanza kufanyia dunia michezo wakati wewe uliitwa umfanyie Bwana kazi. Au hujanielewa? Hivi ndivyo watu wasipojielewa huwa kwenye matatizo makubwa. Unachokipenda, kile ambacho kimeamua kukuua, lazima ukiue bila huruma, kisija kikakuua na kuifunika nyota yako. Angalia wana wa Israeli, angalia jemedari Yoabu alichokisema kwa Daudi. Yoabu akasema neno, kulikuwa vita. Sasa Daudi wakaenda kwenye vita, alikuwa amezeeka. Sasa wakati walikuwa wanaenda kwenye vita, kwenye mambo ya siku, walikuwa wameenda kwenye vita. Sasa kulikuwa watu moja wa adui wakaandama Daudi ili wamuue. Mmoja akakaribia kumuua Daudi, mwingine akamzuia, na sasa wakamuua. Wakasema, tunachokifanya ni kitu kibaya. Huyu Daudi kuanzia leo hata kwenda nasi vitani, tusije tukaizima taa ya Israeli. Unaelewa ile neno? Alikuwa Daudi amezeeka, lakini bado wanasema naye aende kwenye vita, aende kwenye vita, naye anaenda. Wakamfuatilia, vita ilikuwa kubwa. Mmoja akarusha fumo lake ili aweze kumgonga. Neema ikamjilia Daudi. Jemedari mmoja wa Daudi akamuona, akamuwahi. Wakasikia roho zinaumia, tumetaka kumpoteza Daudi. Wakamwambia, kuanzia leo hutaenda nasi vitani kwa sababu umezeeka, tusije tukaizima taa ya Israeli. Taa, wakatumia neno taa, nyota.
Ya Israeli. Kwa sababu kwa lugha nyingine taa ni nyota. Wanasema nyota. Na hapa katika Methali iliposema taa yake itazimika, nyota yake itazimika. Wakaelewa ya kwamba hawa maadui wana lengo la kuzima nyota ya Israeli. Hata Daudi akifa, kwa sababu alikuwa bado hajaandaa, hata Sulemani alikuwa hajaandaa, alikuwa hajaweka vitu, hajapayana madaraka. Sasa nani? Sasa nchi itaingia kwenye shida, kwa sababu rais akifa kwa ghafla inakuwa ni shida kwenye nchi. Wakasema tusije tukazima taa ya Israeli. Angalia, unabeba nyota ya jamaa lakini hujielewi. Maisha yako hovyo, lugha yako hovyo. Haleluya. Dunia inawinda nyota, inawinda zawadi, na watu wengi wamepoteza zawadi walizopewa na Mungu. Zimefunikwa kwa giza, zimefunikwa kwa blanketi za dunia, na watu wanateswa wakati Bwana aliwaumba, aliwatengeneza kuwa washindi. Waliobeba nyota za kifalme wako hapa, waliobeba nyota za biashara wako hapa, nyota za mawaziri, nyota za watu wakubwa, lakini angalia zilivyofunikwa, nyota za umalikia, lakini wanategwa tu kwa mtego tu. Mtego sio mapenzi. Amen. Sema mtego sio mapenzi. Shetani anapokutega usifikiri ndio ni mapenzi. Kwa sababu nyota huenda kwa njia hizo. Wachawi au wanadamu. Wanadamu wanapoona huyu amezaliwa akiwa na nyota, labda wewe hujanielewa, utaelewa kwa jambo hili. Wanapoona huyu ndugu yetu ana nyota, na huyu ndugu yetu ana nyota kubwa, na sasa mkiwa mnafanya biashara nao wanaona kwamba huyu, ukiwa na ndugu yako ambaye anapenda uchawi, sasa wewe huna Mungu tu, mnaishi kimwilimwili tu, lakini bado Mungu amewapa nyota, kwa sababu Mungu anazipa watu bila hata kuomba. Nyota zinapewa watu bila kuomba na hawajaokoka, ila Mungu anakuwa amewaandaa tangu tumboni mwa wazazi wao. Sasa wakiona huyu ndugu yetu tumeanza biashara pamoja, alafu mnaingia kwenye biashara, lakini ukiwa na ndugu anayependa wachawi akikuwahi hatakumaliza. Kuna wengine anaona kaka yangu huyu, ndugu yangu, dada yangu huyu, huyu ndiye anabeba nyota ya utajiri, anamwendea kwa mafumu, anamtengenezea dawa, anamfanya kizengi ili aendelee kula raha, anaifunika ile nyota. Na atakachopambana nacho ni kwamba huyu ndugu yake anaweza mpeleka Nairobi kwenye hospital, anaweza kampeleka India, lakini hawezi kumpeleka kwenye maombi ya kweli, kwa sababu anajua akiombewa siri zitajulikana. Leo hii siri zitajulikana katika jina la Yesu. Kila yeyote aliyetumia nyota yako kwa njia ya wafumu ataitapika katika jina la Yesu. Retaposha papa, atatapika alichokimeza, atatapika. Hatutaruhusu Delila kuwe, hatutaruhusu Delila kuwe, kwa sababu ndani ya nyota yako sisi tuna faida, sisi tuna faida, kanisa lina faida. Hatutaruhusu wawe, tutalipua mpaka uwe salama. Haleluya. Salimia jirani yako, mwambie tutalipua mpaka uwe salama. Tutalipua mpaka uwe salama. Tutaomba mpaka mbingu ikurehemu na ikurudishie ulichobebewa, kilichopotea kwenye maisha yako. Tutaomba, tutasii mbingu, tutashusha rehema, damu ya Yesu tutaialika kwa ajili ya maisha yako, ili nyota iliyopotea irudi, ili neema iliyopotea ifufuliwe tena katika jina la Yesu. Tutaomba hata hujui kuomba, sisi tutakuombea, sisi tutakuombea Kwa sababu tunajua kupitia nyota yako tutasonga mbele. Kipawa chako kitafufuka, kitaanza kutabiri juu ya wafalme, juu ya wenye mamlaka, kitatupeleka katika ushindi. Ushindi wa kanisa ni vipawa vilivyo ndani ya kanisa. Ushindi ya huduma ni vipawa vya huduma aliyovipana Bwana, vikifunikwa watu wanateseka. Ndio watu wanajiuliza, kanisa la mbele silo kanisa la sasa, kanisa la mbele. Vipawa vya sasa hufunikwa. Na unajua watu walitembea katika maneno, Bwana anasikia hata kabla hujaomba. Bwana anasikia hata kabla hujaomba. Tunaenda kwenye ibada, fulani omba, fulani omba. Mnatoka kwenye ibada, watu wawili watatu ndio wameomba. Wewe ombea sadaka, wewe ombea mhubiri, wewe ombea maha. Hey. Sasa vipawa mbona vimeshaenda? Lazima vifufuliwe. Lazima vifufuliwe. Tunataka tujue ni mamba gani katikati ya mamba za hii dunia, ni mamba gani iliyomeza karama yako, ni mamba gani katikati ya makaburi yaliyomeza vipawa, ni kaburi gani lililomeza kipawa chako. Katika Ezekiel anasema nitafunua makaburi yao, nitawatoa ndani ya makaburi ili vipawa vyao vitumike tena. Ezekieli mlango wa 17, mlango wa 37 mstari wa 10 na ule wa 11. Mimi Mungu nitafunua makaburi. Ni watu wanaotembea lakini neema zao zimezikwa. Ni watu walio na wake na waume lakini neema zao kulinda watoto, za kukomalisha watoto, za kuwapa watoto wa vyakula zimeshazimwa, taa zimezimwa. Anasema nitafunua makaburi. Na Paulo anasema nguvu iliyomfufua Yesu kutoka kwa wafu ifufue miili yenu ipatikanayo na mateso, ifufue. Wewe unafikiri mili iko, lakini kwa nini anasema ifufuliwe? Ukisikia mtu amepotea iko kwenye ulimwengu wa mwili, yule mtu iko. Unasikia mwana wa Mungu alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Kilichopotea si yeye iko. Nani akapotea? Neema ndizo zilipotea, lakini watu wanabakia kopo zisizo na kitu, wanabakia kunguru zisizo na kitu, kwa sababu adui amebeba uzima ndani ya maisha yao. Lakini Biblia inasema mwana wa Mungu ameonekana kuziharibu kazi ya shetani, amekuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Habari njema inatafuta kilichopotea kwenye maisha yako, lazima kirudi. Kilichopotea kwenye mwili wako, afya iliyopotea lazima ipatikane, neema iliyopotea ipatikane, kiliandele, wateja waliopotea kwenye kazi wapatikane, ile neema ya kuvutia, neema ya mvuto iliyopotea lazima irudi kanisani, ile neema ya miujiza lazima irudi tena kwenye mikono ya waliookoka. Alama hizi zitafuatana nao, lazima ionekane tena. Hapo ndipo tutakuwa na amani. Vinginevyo shetani atafika mpaka kwenye kinywa. Vinginevyo mpaka shetani atafika kwenye kitanda. Unakuta mtu yuko kwenye kitanda chake, lakini shetani anaenda kumpandia. Angalia madharau kama haya. Bwana wa Mungu anasema niliokoka pale Goligota, pale pa Goligota damu ya Yesu ilimwagika. Shetani anampandia kwenye kitanda usiku. Sasa huyu wa Goligota huyu pale damu ilipomwagika, anaishi na mume wa usiku, anaishi na mke wa usiku, wakati ambapo Goligota, neno la Mungu anasema azimiae wakati wa jaribu, wakati wa taabu, nguvu zake ni chache. Lazima nguvu za Bwana zijae kwenye maisha yako, ziwe na uwezo wa kutetea mahali pako pa kulala, ziwe na uwezo ya kutetea mahali pako pa kazi, iwe na uwezo ya kutetea kila ulicho nacho Katika jina Yesu. Pa, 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 pa. Iwe na uwezo katika jina Yesu. Hatuwezi kuonewa wakati Yesu iko. Hey, hey, hey. Hatuwezi kuonewa wakati Yesu iko. Sasa mashetani sikupore kitu. Usikubali dada, usikubali kaka, kwa gharama yoyote tutapambana. Yaani kwa bei yoyote tutapambana mpaka tuone alichosema Bwana, mpaka tuone neno la Bwana linavaa mwili juu ya watoto wetu, maana linasema watoto wa mwenye haki hawataomba mikate barabarani. Tutaomba mpaka hili neno livae mwili juu ya watoto wetu, mpaka hili neno livae mwili juu ya maisha yetu. Ninyi ni vichwa, sio mikia. Mpaka hili neno livae mwili katika jina Yesu. Mpaka hili neno livae mwili. Tutaomba mpaka neno hili livae mwili. Simama kwa miguu yako tuombe Mungu. Oh. Kuletwa kwenye watu wakubwa, sio wazazi wako. Butembo huna mtu wa kukuleta pale karibu na wafanyabiashara wakubwa. Atakaye kuleta pale ni Jehova Mungu Baba. Wakijiambia wameenea, tushakaenea katika timu yetu ya wafanyabiashara, watalazimika kusema yule naye aje hapa, hata kama tumeenea, lakini ametokea mtu anayefanya biashara ana nguvu kuliko sisi. Watu wana tabia kusema tumeenea kwenye timu yetu. Hamjaenea bado. Wengine Bwana atawainua walio na fedha kuliko nyinyi, wengine atawainua walio na vyeo kuliko. Yaani yule anakuwa kwenye kacheo cha chini anakuchanganya. Yeye kwa mfano ni mkubwa wa mtaa, yeye ni burugumestre, yeye ni town mayor, wewe utakuwa governor ili utoe oda kwa ajili yake katika jina la Yesu. Wewe utakuwa malikia, wewe utakuwa malikia, utakuwa boss wake. Angalia Mungu alivyogeuza mambo. Potifari alikuwa bosi wa Yusufu, lakini angalia Yusufu akawa bosi wake. Kilichofuata ni kwenda kumwomba msamaha kwamba mke wangu alidanganya rehemu, na akamwambia ilikuwa ni njia ya kunipeleka kwenye kuinuliwa. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi, wala sitafunga mke wako, sitamfunga kwenye gereza. Sasa Yusufu alikuwa na uwezo wa kumfunga, lakini angalia hakumfunga. Weka mikono yako juu mbele za Bwana. Oh Yesu, damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema.
Inanena mema.
Damu ya Yesu inanena mema.
Inanena mema.
Weka mikono yako juu. Sema Baba niko hapa.
Baba niko hapa.
Sema Baba niko hapa.
Baba tuko hapa.
Kila nilichoibiwa kirudi saa hii kwa jina la Yesu.
Kila nilichoibiwa kirudi saa hii Kwa jina la Yesu Kristo.
Sura iliyoibiwa irudi saa hii kwa jina la Yesu Kristo.
Sura iliyoibiwa irudi saa hii Kwa jina la Yesu Kristo.
Afya iliyoibiwa lazima irudi juu ya watoto wangu, juu ya mwili wangu, juu ya watu wangu, katika jina la Yesu.
Afya iliyoibiwa lazima irudi juu ya watoto, juu ya mwili wangu, juu ya watu wangu, Katika jina la Yesu Shetani, huna ruhusa tena ya kushikilia Kilicho changu.
Shetani, huna ruhusa tena ya kushikilia kilicho changu. Lazima kilicho changu kiwe changu.
Lazima kilicho changu Kiwe changu.
Siku ya leo, jinsi napiga mikono, kilicho changu lazima kirudi.
Siku ya leo, jinsi napiga mikono, lazima Bwana,
Ay, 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 ay.
kila kilichoibiwa, Bwana,
Pa, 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 pa. Kilicho changu kiwe changu.
Tunarejesha nguvu zako hapa.
Hey. Hey, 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 hey. Hey, hey, hey.
Yehova, Yehova, ajarejesha, ajarejesha viwepo power, lazima Bwana vikirudi, vikirudi, lazima Bwana manguo Bwana za kiroho, lazima Bwana zirudi Bwana, zirudi Papa, zirudi Papa, zirudi Papa, zirudi Papa, nguvu zako, nguvu zako, nguvu zako, Roho Mtakatifu, fanya kazi, fanya kazi, fanya kazi kati ya mahali hapa, miracle zako, miracle zako zifanyike leo Bwana, Ni urejesho.
Pa, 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 pa.
Oh Jesus.
Yes, yes. Weka mikono nikubariki. Lazima leo upate sura yako halisi. Kile ambacho adui aliiba kwenye maisha yako lazima kirudi. Kile adui alichoiba kwenye sura yako, kwenye miguu yako, kwenye mikono yako, kwenye macho yako, lazima kirudi.
Yes. Yes.
Neno la Mungu linasema adui anakuja kuchinja na kuharibu. Alichinja nini kwenye maisha yako? Lazima irudi leo.
Yes.
Baba, katika jina la Yesu, ninaamini neema, ninaamini ufufuko wa kile kilichozikwa. Wewe ni Mungu, umenena katika Ezekieli kwamba utawatoa kwenye makaburi zao. Tabiri juu ya watu hawa, tabiri juu ya watu hawa kwamba nitafunua makaburi zao na kuwatoa ndani na kuwapandisha na kuwaweka tena ndani ya haki zao. Kila aliyeibiwa haki mahali hapa aipokee siku ya leo.
Yes.
Kila aliyeibiwa haki yake ya msingi, kila aliyeibiwa nyota, wanaotufuatilia kwenye mitandao ya kijamii, walio mbali, walio Afrika, walio Asia, walio France, walio Belgique, walio Amerika, walio Australia, walio kila mahali, walioibiwa nyota zao zirudi tarehe leo katika jina la Yesu.
Yes.
Neema zirudi, milango iliyofungwa ifunguke tarehe leo.
Yes. Uh-huh. Yes.
Walioibiwa nyota, walioibiwa sura, walioibiwa neema, walioibiwa mali, walioibiwa waume, warudi kwa mikono yao katika jina la Yesu.
Ah, Jesus. Uh-huh. Uh-huh. Yes. Yes.
Walioibiwa sura, walioibiwa tunda la utakatifu, walioibiwa utakatifu urudi tena kwenye maisha yao.
Yes.
Walioibiwa utakatifu, walioibiwa ujasiri wa neno, ujasiri wa maombi, wapate tena moto Bwana, kwa jina la Yesu Kristo. Natangaza neema ya Mungu itulie tena juu yako. Bwana kujilie tena, Bwana kujilie tena, Bwana ibariki tena, Bwana ibariki nyota yako uliozaliwa nayo, ulichopewa na Bwana kikuzalie matunda katika jina la Yesu. Pokea neema ya Mungu katika jina la Yesu. Pokea neema ya Mungu katika jina la Yesu. Pokea neema ya Mungu.
Yes.
Pokea kibali cha Mungu.
Yes.
Pokea neema ya Mungu katika jina la Yesu.
Uh-huh. Yes.
Kilichoibiwa kirudi kwako.
Yes.
Kilichoibiwa kirudi kwako.
Oh,
Kilichoibiwa kirudi kwako.
oh, Jesus.
Kilichoibiwa kirudi kwako.
Yes.
Sura iliyoibiwa, neema iliyoibiwa, kibali kilichoibiwa kirudi kwako katika jina la Yesu.
Yes, sir.
Neema iliyoibiwa irudi tena kwa jina la Yesu. Pa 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 pa.
Yes.